Wenye afya nzuri ya akili wanaitunza mbegu kuliko kitu chochote. Mkulima yote mwenye busara anaitunza mbegu yake vizuri kuliko kitu chochote. Na ndio maana mimi siwezi kuwa mshabiki wa kwamba mwanaume akifanya kosa ahasiwe, kwa sababu mwisho wa Tanzania tutakosa mbegu. Na tukikosa mbegu tukaenda kuagiza toka nje, sio wa Tanzania. Na tukiitwa mbinguni kule taonekana taifa letu liliisha siku nyingi, sisi ni taifa lingine. Sasa nachotaka kusema, Mheshimiwa Spika, namna ambavyo tunaangalia watoto wetu wa kiume nchi hii sio sawa. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii alichukue, ile ni mbegu. Tukianza kwenye level ya familia, tuangalie namna tunavyowalea watoto wetu wa kiume. Mbegu najua inawekwa kwenye kienge, inatunzwa vizuri isibunguliwe. Lakini leo kwenye level ya familia ukiangalia, mtoto wa kike amewekwa karibu kabisa na chumba cha baba na mama ili hata akitoka usiku washtuke wamlinde. Mtoto wa kiume amewekewa chumba banda la uani huko. Arudi amerudi hakuna anayejua. Leo hii kwenye familia tunasema kwamba hawa ndio vichwa vya familia. Lakini ukiangalia namna tunavyowalea sio kuja kuwa vichwa. Ndio maana kunatokea mgongano sasa hivi. Huwezi kutegemea kumlea mfalme alafu ukamlea kibwete, yani kilezilezi.